Viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Garissa wanalitaka shirika la wanyamapori KWS kuanzisha mpango wa kuwashughulikia wanyamapori walioathirika na ukame. Tunaungana na mwandishi wetu Faisal Abdurrahman atuelezee mengi zaidi kuhusu hatua hiyo.
Naam, shukran sana babu. Ulivyosema tu ni wakati mgumu kwa wakazi wa eneo la kaskazini mashariki ambapo hali ya kiangazi sasa imekuwa imezidi. Huku wadadisi wakisema kuwa kiangazi hii itaweza kuendelea kwa muda sasa hadi mwaka ujao. Siku mbili tu iliyopita wakazi wa eneo la kaskazini mashariki wameweza kujitokeza kwa wengi ili kuomba Mwenyezi Mungu tu wapate mvua yenye baraka na fanaka, maanake kiangazi imezidi huku ikiwatafuna rasilimali na mifugo ya wakazi, huku vita kati ya wanyamapori pamoja na wakazi kizidi katika eneo nzima la kaskazini mashariki. Nitaweza tu kujiunga na katibu mkuu wa SUPKEM Bwana Abdullahi Salat aweze kutueleza tu akiwasihi shirika la KWS waweze kuanzisha mpango ya kuwapa maji wanyamapori. Karibu Abdullahi.
Asante sana. Vile mliposikia ni hali ya kiangazi katika kaunti ya Garissa na mkoa kwa jumla ni mbaya sana. Mifugo zinakufa na tusipopata mvua nafikiri tutaanza kusikia watu wameanza kufa. Viongozi wa dini wanasimama na mimi wameingia saa hizi. Kuna wale wengine ambayo tunaongoja. Wiki yote tulikuwa tunapeana maji lakini haitoshi, na yale maji yanapeanwa katika hapa kaunti haitoshi kabisa. Kile kitu tungeomba serikali ni ya kwamba zile water bowsers iko katika jeshi, polisi, NYS zitolewe haraka, kwa sababu haina haja ikae Nairobi ama pale zingine. Ya pili, wanyama porini wanakufa sana. KWS ije haraka, kwa sababu kuna ile mvutano kati ya wanyama porini na wafugaji, zinakufa kama nini. So tungeomba wakuje kwa haraka iwezekanavyo.
Naam, shukran sana. Huyo tu alikuwa katibu mwenyekiti wa SUPKEM kaunti ya Garissa. Kwetu sasa ni kuomba tu Mwenyezi Mungu ili tu awapatie wakaazi wa eneo nzima la kaskazini mashariki mvua yenye fanaka na baraka kwa wakati mgumu ambao wanapitia kwa sasa, huku kiangazi ukiendelea zaidi. Kwa sasa sina la ziada na kuregesha tu studioni Babu.